Moroko kama atafika hatua nyingine yoyote ya zaidi, hatopata mchezo mgumu kama tuliompa sisi. Huo ndio ukubwa, na ukimwona mkubwa wote hawezi kunyang'anya, huyo sio mkubwa.
Ukimwona mkubwa hawezi kunyang'anya.
Mkubwa yoyote hawezi kunyang'anya kwa dunia sasa.
Sasa mkubwa unashindaje kunyang'anya? Nda huko. Umemuona Musa Balakonte mpaka unanikimbia?
Musa Balakonte kuna sehemu moja alitoa boko, anaanza kuomba msamaha kabla hajaanza kusimama. Wewe kwanza toa tatizo.
Kaka huko huko.
Umemwona yule bwa mdogo? Si umemwona?
Nimemuona.
Unaona kabisa bwa mdogo kama akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi, ana uwezo kumaliza ndani ya dakika 90.
Kilichomo
Wametengeza nafasi ngapi?
nyingi, nyingi mno.
Umeona? Haya, dakika 15 za kwanza wamecheza kwenye ubora mzuri. Angalia za pili, akili yao yote shama kwa penalti. Lakini bato lingine jana nililipenda la Shomari Kibwana na Mkane.
Ndugu wale.
Kuna goma moja Mkane alimtishi Shomari Kibwana kama anaenda kushoto akaingia kulia. Shomari Kibwana tukio la goli.
Akaenda
Washaoneshwa kama upande fulani una hatari.
pale pale alikofungiwa pale.
Sio, unanielewa? Kipa kasha save zaidi ya tatu.
Zimepita kule kule.
Upande ule ule. Mohamed Damaro unaona Chagamba hata lile goli kaenda kunyang'anya yeye pale.
Kanyang'anya yeye pale chini pale.
Kazulumu kama anaondoka kwake afu mwanamume katani.
Yanga. Tayari mambo yamekuwa magumu tayari.
Ila Chagamba nikwambie kitu kimoja, bora ajivunje Yanga kuliko sisi Azam atufunge tena.
Kwa nini?
Itakuwa jivunie.
Baada ya mchezo kutamatika.
Waona wale fufuni. Wanacho walichojivunia.
Kipi sasa?
Wakija kuangalia mpaka sasa hivi ukitaja goli bora ya mashindano kwa hii katika hizi pasi ya kibao kwa Max Nzengeli. Alafu Max Nzengeli anapiga rabona.
Afu Max Nzengeli naye akainyanyua tena. Yaani sio rabona tu, chopu ya rabona.
Unaweza kaita rabona tu.
Ikanyanyuliwa.
Zile pasi zinakatishaga tamaa.
Kumekucha asubuhi, niko stesheni na wadau wa stesheni kama kawaida, japo leo Mugabe ametuadishia format. Yule anayekaa hapa sasa hivi hayupo, Miraji ndani ya Metatron Elevator.
Ya.
Swali?
Unajua? Mabingwa Chagamba.
Ama mabingwa.
Ukitaja kampuni ya lift namba 1 kwa sasa Tanzania unahitaja Metatron.
Ndio. Ndio. Metatron.
Ina tuzo.
Ina tuzo.
Yaani 25 26 kampuni namba 1 maona ya ufungaji wa lifti, elevator, taveleta ni Metatron.
Ndio.
Na service ambayo ilikuwa kubwa sana ya maana.
Ngoja ni
Na marekebisho vile vile ya lifti yako ilikuwa maana au skaleta yako ni Metatron. Tuzo kabisa, wana tuzo kabisa.
Miraji ni ufungaji peke yake wa lifti na service.
Na service. Yani unachokiagiza ndio unacholetewa. Kwa sababu zipo kampuni zingine ukiagiza lift hii unaletewa hii. Lakini Metatron unachokichagua ndicho iko iko. Na akikwambia ndani ya siku 30 na tutakufungia labda lift yako ndani ya siku 15.
Kinacholetwa.
30 inafika. 15 tunakufungia. Umo umo mzee wangu.
Umemaliza.
Yaani umemaliza na service yao namba 1.
Namba moja ukimaanisha nini?
Yaani service yao zaidi ya makampuni mengine, ubora wao namba 1.
Ubora. Metatron hao.
Na wana tuzo kabisa, sema hivyo, wana tuzo kabisa.
Yani pamoja na yote tuzo hizo.
Na unajua mona tuzo za lifti, mona haigombani kampuni moja.
Ziko nyingi.
Zipo nyingi, alafu sio kula tu, kuna watu vile vile wanajiridhisha na huduma.
Ndio. Kwanza.
Kwanza unaweza ukawaseti watu kwenye upigaji kula, ukashinda.
Lakini huduma kweli?
Huduma zikawafinyu. Wanakagua vile vile na huduma. Metatron achana nao.
Yaani yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo. Ukifika kwa Kairuki, ukisogea mbele kuna muunganiko wa barabara, manake pacha njia nne.
Naifahamu ile.
Sogea mbele, nyosha moja kwa moja ili ipite ile barabara.
Ndio.
Nyumba ya kwanza ya pili Metatron.
Nikimaliza lile jengo langu la Msanga, nikimaliza jengo langu la Msanga lile, nakuja kuwaita waje wanifungie.
Na manake Mikocheni. La Msanga. Ya, kwa hiyo wanachagamba ukihitaji lift namba 1, lift zenye ubora, service yenye ubora, marekebisho yenye ubora, waone Metatron.
Miraji bwana, mimi kilichonileta hapa kwanza nilitaka tuzungumze. Jana kulikuwa kuna mechi ya mwisho ya kutamatisha kuelekea nusu fainali Mapinduzi Cup.
Ndio.
Young African wakicheza na TRA, matokeo ni 1-0.
Ndio. Ndio.
Nilitegemea kuona goli nyingi, lakini mwisho wa siku niliambulia goli 1-0. Mchezo umeonaje bwana?
Mchezo ulikuwa mzuri lakini haukuwa mzuri sana wala haukuwa mbaya sana. Lakini mchezo ulikuwa mzuri. Na ukija kuangalia kuna baadhi ya matukio ya marekebisho kwenye upande wa TRA na baadhi ya matukio marekebisho kwa Yanga.
Ndio, tuanze na TRA kwanza.
Ushanielewa? TRA ukiangalia Etienne ndo anatengeneza kikosi chake. Maona na mashindano ya Mapinduzi alikuwa anatumia kama pre-season. Ukiangalia ni dirisha dogo la usajili, unaona mule wameongezeka kina Mkane, umeona kuna baadhi ya wachezaji TRA wameondoka na kuna wachezaji wengine vile vile wamewatoa kwa mkopo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Etienne ana kazi kubwa sana Ile timu kuisuka kwa muda mfupi sana kwenda kushindana, umeona Kwenye kumalizia ligi.
Kumalizia ligi.
Na ukiangalia ligi bado mbichi. Umeona?
Ndio.
Lakini yeye ligi kaikuta tayari ishaanza, kakabidhiwa TRA. Na kocha yoyote anapokabidhiwa timu yoyote lazima awe na mahitaji yake.
Kwa kifupi ndio dirisha lake.
Kwa hiyo Etienne ana mahitaji yake. Na ukija kuangalia jana, Etienne anatakiwa apate striker mwenye maamuzi ya kweli.
Hapo nakubaliana na wewe.
Maanake unataja striker mwenye kiwango kikubwa sana. Sio, unanielewa? Mwenye uwezo mkubwa sana anatakiwa mpate kwa muda mfupi sana. Kwa sababu ukija kuangalia usajili wa dirisha dogo una gharama, usajili wa dirisha dogo wale wachezaji ambao unahitaji wewe kuwapata ni mtihani sana.
Ni mgumu, ni mtihani. Sababu kila mmoja anataka kufungia.
Kwa hiyo Etienne anatakiwa afanye nguvu kubwa sana apate huyo mtu. Sijui unanielewa? Alafu apate na winga moja. Ukimwangalia Dennis Nkane jana kuna kitu kaonesha.
Ndio.
Lakini vile vile anatakiwa na apate winga nyingine zaidi ya Dennis Nkane.
Yaani pale kwa Nkane bado.
Yaani bado apate winga aliyokuwa tayari zaidi ya Nkane. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu akaongeze na fullback namba 2 mwenye uwezo mkubwa sana wa kupanda na kushuka.
Wa kupanda na kushuka. Ndio.
Alafu akaongeze yani sentafu mmoja mwenye akili nyingi sana zaidi ya Che Malone Fondoh.
Ngoja kwanza. Haya ni mahitaji ya jana tulivyoangalia.
Yaani hao watu wanatakiwa wapatikane kwa haraka sana. Etienne ataenda kushindana.
Ataenda kushindana.
Kwa sababu ukiangalia Chagamba jana Etienne katengeneza nafasi ngapi?
Nyingi.
Nyingi.
Ila matumizi yake tu kwanza ulikuwa mtihani.
Nakumbuka akabadilisha kikosi kipindi cha kwanza, akabadilisha kikosi kipindi cha pili.
Lakini bado
Maana yake katika kutuonesha karibuni timu yake mzima jana imecheza. Sasa kwa mtu wa mpira unaona mapungufu. Sijui unanielewa. Na unajua sisi tunaokaa nje tunaona sana kuliko Kuliko hata yeye mwenyewe kocha.
kuliko waliomo ndani.
Umeona, kuliko hata yeye mwenyewe kocha.
Mwenyewe kocha. Yaani kwa muda ule wewe unaona Kuliko yeye.
Sana sana. Na hasa sisi tunaangalia kwenye TV.
Ndio.
Sababu uwanjani unakwenda kulisupport chama, lakini utulivu wa mpira kwenye TV vingi sana unaviona. Vingi sana vya kiufundi unaona.
unaviona
Uwanjani utashangilia hiki, utakuwa na pressure hiki, lakini kwenye TV hata kama ukiwa na pressure kuna kitu utakiona kama mtu wa mpira. Kwa hiyo Etienne hayo maeneo anatakiwa arekebishe kwa muda mfupi sana.
Tukirudi kwa Young African, ni maeneo yapi ambayo unahisi lazima wanatakiwa kufanya maboresho? Mimi nataka nianze kwenye winga. Hii kwenye winga Miraji huku?
Yanga wana matumaini na Mzize.
Ndio.
Wana matumaini na Mzize, na kuja kumwangalia Celestine Ecua ni mchezaji ambaye anajitafuta. Celestine Ecua hataki kukubali kama yeye kashuka.
Anakubali.
Lakini Celestine Ecua angekubali kama yeye kashuka, Chagamba angejipata kwa muda mfupi sana.
Yaani bado anaamini kwamba ana ubora ule ule.
Na ukitaka kuamini hajakubali. Bado anacheza na akili za mashabiki. Bado anacheza na akili za wachambuzi. Chagamba mchezaji mkubwa, ukiingia kwenye huo mtego, haki ya Mungu mimi nakwambia hausogei.
Kama amekuwa na mambo mengi mimi.
Hausogei kwa sababu anafunga goli, watu wanamshangilia, watu wanawakataa. Maana yake tayari pressure mitandao ishakuingia. Pressure mitandao ishakuingia.
Ishakuingia. Yaani namna unavyozungumzia
Wewe nenda kashangilie, wewe nenda kashangilie nao. Tia kamba umekuhitaji, nenda karuke nao. Kwa sababu ndo kazi yao. Umeona, kushangilia, kuzomea ndo kazi yao. Wachambuzi wetu unawajua. Umeona, wachambuzi wetu unawajua. Ukiweka mfuko wa kaki mbele tu. Umeona, hata mara moja mimi nikilikataa jina langu watu watasema mara moja sio jina lake yule. Sio jina lake. Wala sio jina la ukoo wake. Kaki ishakuwa mbele.
Lakini
anaenda kuingia kwenye mitego ya wachambuzi na mashabiki. Yule ni mchezaji mkubwa. Unacheza national team. Umeona ulipotoka ulikuwa na namba kubwa. Sasa wewe kwa nini umekuja hapa Tanzania una pressure kama vile mchezaji umetoka B?
Kimchezo Miraji, uliuonaje kwa pande zote mbili walivyokuwa wanapishana? Japo TRA alishindwa kutumia nafasi zake, hata Young African hivyo hivyo ametengeneza nafasi nyingi pia, matumizi yakawa machache, japo zingine tutawasifia mabeki pamoja na goalkeeper wa TRA. Mchezo kiujumla pande zote mbili ulivyoutarajia ndivyo ulivyouona?
Kwa Yanga nilitarajia vile, ila kwa TRA nilijua wanaweza kwenda kutoa kitu kikubwa sana kwa Yanga, umeona, zaidi ya vile. Unajua Chagamba, mchezo wa mpira upo hivi.
Ndio.
Kutengeneza nafasi ni jambo zuri sana. Umeona, lakini kupoteza nafasi ni jambo baya sana. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kutengeneza nafasi, yani mnacheza vizuri sana, ila kupoteza nafasi ni jambo baya na mnacheza vibaya.
Kwa sababu yale matunda ya kile kitu cha mwisho mnachokitengeneza
Ehe, yani mnatoka nyuma, mnasogea vizuri, mnakaba vizuri, mnatengeneza nafasi vizuri. Yani kwenye mchezo wa mpira hilo ndio jambo zuri. Lakini jambo baya kwenye mchezo la mpira kuto kutumia nafasi.
na linakatisha tamaa.
Tunarudi pale pale. Sisi leo hii umeona tunamkumbuka Traore, yule refa alituletea ukatili.
Ndio.
Lakini kabla hujafika kwa Traore, si ndio? Ushamzungumzia Msuva, ushamzungumzia Faisali. Sijui unaelewa? Haki ya mnyonge kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mbona? Haki ya timu ndogo kutumia nafasi.
Ngoja. Haki ya timu ndogo hii kweli, kwa sababu
Kutumia nafasi. Mbona? Kuleta ugumu kwa mkubwa. Lakini leo hii tumemsahau Msuva, tumemsahau Faisali. Tupo na Traore. Haya, Msuva nga wale wangecheza vile.
Tungewavuruga, Tungekuwa tumetulia.
Sisi tungechezaje? Maanake tungetulia zaidi. Sasa kabla tujafika kwa Traore, tuangalie haki ya mnyonge ni ipi?
Matumizi ya ndio.
Kumshtakia Mwenyezi Mungu. Haki ya mdogo kwenye mchezo wa mpira ni ipi? Kutumia nafasi.
Kwa hiyo tutaki kwanza tunaanza kutumia nafasi kwanza.
Maanake TRA mimi nilitegemea ule mchezo ataenda kumpa maswali magumu Yanga au ataenda kuleta ladha kubwa sana kwa Yanga kama angetumia zile nafasi ambazo alizozitengeneza. Ndio maana namwambia Etienne anatakiwa atafute striker wa kufanya maamuzi, kwa sababu Chagamba, timu yoyote ndogo inayocheza na timu kubwa, wachezaji wote wanakuwa tayari, kwa sababu wanajua hili ndio tundu, hapa ndo tunatokea.
Tutokee hapa hapa.
Kwa hiyo manake tuwe makini sana, kila nafasi goli. Ubora wa mdogo unapokutana na mkubwa. Meza maneno yangu. Umemwona yule Moroko?
Ndio.
Umeona Moroko? Moroko kama atafika hatua nyingine yoyote ya zaidi, hatopata mchezo mgumu kama tulompa sisi.
Hata upata.
Hapati mchezo mgumu kama tulompa sisi. Kama atafika hatua yoyote. Maana yake nazungumzia kama atamfunga Kameruni. Kameruni hawezi kutoa bato kubwa kama tulotoa sisi. Labda Moroko afungwe, lakini kama atashinda Moroko hawezi kupata mchezo mgumu kama yani sisi tulienda na haki ya mnyonge, tulienda na haki ya mdogo, maanake kuongeza umakini baadhi ya maeneo kwenye kukaba na kwenye heshima kwa heshimu.
Tulompa. Ndio.
Lakini unakuja pale pale kucheza kwetu sisi vibaya, kuto kutumia nafasi.
Kwamba tungezitumia
Maanake tungetumia nafasi tungecheza vizuri zaidi, lakini leo hii nafasi moja tu tumeenda kujifichia
ile ya mwisho.
ya Traore.
Na kuna sehemu nimeona
Tumeenda kujifichia umo umo nani mwanangu Msuva anaona alhamdulillah, Mungu umepokea dua langu. Faisal anaona Mwenyezi Mungu umepokea dua langu, nao ameingia umo umo. Traore katuua. Haya, Traore asingefanya vile, tusingewazungumzia hawa. Manake wachezaji wakubwa Chagamba wanajua unapocheza na mkubwa, sijui unanielewa, unatakiwa uwe makini maeneo gani na maeneo gani.
tungewazungumzia pia.
Yaani manake kila eneo unatakiwa umakini. Nafasi goli. Maona kwenye kuzuia unazuia kwa heshima. Basi wewe Chagamba, rahisi sana kuwa mkubwa. Chagamba, mataifa yote unaona wewe makubwa duniani yametengenezwa kwa sababu ya kudhalilika. Hakuna taifa kubwa yote duniani lilotengenezwa bila kudhalilika. Nitajie taifa gani?
Yaani kwanza
Ile China unaiona ile China, sio walikuwa wanabaguliwa wa China wale huko Maulaya huko, au umesahau wewe?
nakumbuka hiyo.
Wakasema turudi nyumbani, sheria hizi hapa. Hao Marekani hao sio walikuwa wanadharauliwa na Asia, au umesahau Urusi?
Naikumbuka hiyo.
Wametengeneza mataifa yao, ndio maana sasa hivi unaona makubwa. Kwa hiyo hata sisi tukitaka ukubwa lazima tumfunge Morocco. Tukitaka ukubwa lazima tumfunge Nigeria. Tunadharaulika wakubwa wanapotufunga. Maanake wanapokukosa kwenye haki wanaenda kukuhukumu sehemu ambayo hakuna haki. Huo ndio ukubwa. Na ukimwona mkubwa wote hawezi kunyang'anya, huyo sio mkubwa.
Ukimwona mkubwa hawezi kunyang'anya.
Mkubwa yoyote hawezi kunyang'anya kwa dunia sasa.
Sasa mkubwa unashindaje kunyang'anya?
Huyo ndio mkubwa. Mkubwa lazima unyang'anye. Yaani mtu kama hataki haki unamletea undava. Yaani huo ndio mkubwa.
Utaitoa hii
Ya, nenda kamwangalie Marekani. Anavyokuambia dunia yake, wewe unakataa.
yake kweli. Anakwambia akiwa tayari.
Unakataa. Wewe Chagamba, ukitaka haki mrudie Mwenyezi Mungu.
Basi.
Lakini wewe kama unataka haki, umeona? Yaani upate kwa mara moja, haki upate kwa mwenyekiti. Ah, wewe. Wewe baba wewe.
Mwenyekiti anasema kwake kuna haki.
Haki anatoa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Basi.
Huyo ndo anatoa haki. Anatoa haki kwa tajiri, anatoa haki kwa maskini. Yaani wewe mrudie tu kwa moyo mmoja. Lakini kama unataka duniani lazima unyang'anye.
Miraji.
Huo ndo mkubwa.
Miraji.
Kwa hiyo Morocco yeye alijipanga. Huyu kama hataki haki naenda kunyang'anya. Yaani yule alijipanga kila eneo. Kwa hiyo sisi tulitakiwa ile haki yetu tuitumie.
Ndio TRA sasa. Yaani mifano yote nimekutolea ndio tunarudi pale pale kwa TRA. Ule mchezo ungekuwa una ladha zaidi, zile nafasi zote alizotengeneza TRA angetumia, afu ndio ungeiona makali ya Yanga.
Angetumia hata mbili.
Injinia ipo pale juu, Ally Kamwe ipo pale juu. Lakini ukimwangalia jana Pacome, unaona kabisa kama yupo kwenye kiwanja cha mazoezi, anajiandaa na mchezo unaokuja. Lakini wapo wachezaji walikuwa wanaonesha kama wapo tayari. Mohamed Damaro unaona Chagamba, hata lile goli kaenda kunyang'anya yeye pale, kazulumu kama anaondoka kwake, afu mwanamume katani, afu anapiga pasi ya kibao kwa Max Nzengeli, afu Max Nzengeli anapiga rabona.
Kanyang'anya yeye pale chini pale. Afu Max Nzengeli naye akainyanyua tena. Yaani sio rabona tu, chopu ya rabona.
Unaweza kaita rabona tu. Zile pasi zinakatishaga tamaa zile, unapigiwa nyuma ile Chagamba.
Ikanyanyuliwa.
Afu watu wakimbie.
Inapita nyuma yako.
Afu watu wakimbie.
Hii hapa hii.
Mbona?
Alafu kuwa ndo akaenda kufanya yake.
Ecua, si unamjua Celestine Ecua? Mbona anatuliza mali yake, anasogea anaweka.
Goli moja na ndo mchezo ukawa umeishia hapo.
Sasa Chagamba unahitaji magoli mangapi wakati ukija kuangalia mechi zenyewe back to back? Back to back. Kwa sababu ukija kuangalia unaweza kuniambia nafasi nyingine ipi Yanga aliotengeneza ya wazi.
Zile za Ecua mbili kabla hajafunga lile goli Miraji.
Sasa Chagamba, ndio maana nikakwambiaje kwa Celestine Ecua, achana. Achana na mitandao, achana na mashabiki, achana na wachambuzi. Wewe tengeneza ubora wako, kwa sababu wao ukiwafuatisha watakuuliza nafasi unapata upati.
Unapata
Katika nafasi tatu mchezaji mkubwa unatakiwa ufunge goli ngapi?
mbili
Wewe mbona unafunga moja mbele ya TRA? Kwa Simba utakuwa ufungi kabisa wewe. Sasa ile achana nayo, timiza majukumu yako. Umeona, na timu kama Yanga kutengeneza nafasi 4 3, wakikufunga hata goli moja pointi 3 zimesimama kwa mashindano kama Mapinduzi ni sawa. Jiangalie wewe, nimemaliza na Yanga faida gani nimepata? Wachezaji wangu walikuwa tayari, wachezaji wangu walitumia nafasi, mimi benchi la ufundi nilikuwa tayari. Lazima kuna kitu ujivunie.
baada ya mchezo kutamatika.
Waona wale Fufuni, wanacho walichojivunia.
Kipi sasa?
Wakija kuangalia mpaka sasa hivi ukitaja goli bora ya mashindano katika hizi mechi zilizochezwa, unalitaja la Fufuni la kwanza.
Ndio lile goli bora.
Na sidhani wewe ulofunga kama simu haijaita.
Itakuwa imeita ile. Japo alivyojua alisema bado.
Sasa kwa hiyo wao wanacho. Tumepishana na Simba, sio unanielewa?
Tukapata goli.
2-1 tumepata goli. Haya, nyinyi TRA inakuwaje? Sijui unanielewa. Kwa hiyo yapo maeneo Yanga walicheza vizuri, mmoja wapo nimekutajia Mohamed Damaro. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana kitu sana. Ukija kuangalia kwenye ukabaji wake na hata ukija kuangalia anavyoitoa timu chini anavyosogea juu. Umeona, na hata ukija kuangalia mazingira ya juu anavyokaba. Yaani akabii macho na kila kinapoenda kukaba anaenda kukaba kwa usalama. Mimi napenda yule mchezaji anaenda kukaba kwa usalama.
Kwa huenda pale Yanga wamelamba dume.
Kwa kitu ambacho anachotuonesha mapema, kama atapata mwendelezo mzuri na kuaminiwa na kupewa nafasi, sababu unaweza ukapewa nafasi usiaminiwe.
Ndio.
Umeona? Yaani unapata nafasi afu watu wanakuamini.
Si kama yule aliyemalizia mechi jana. Yule aliyemalizia mechi Miraji.
Mtoto ana majungu huyu.
Ilikuwa kidogo achome timu.
Kwa hiyo bwana Chagamba, mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anaendelea kupokea dua yangu.
Ndio. Ile adabi.
Mimi niliomba Mwenyezi Mungu apokee dua yangu, Simba na Yanga wapite.
Sawa sawa. Kabla hatujaenda huko.
Alafu naendelea kuomba tena Mwenyezi Mungu apokee dua yangu, Simba apite, Yanga apite. Alafu Wazanzibari tuachie wao dabi.
Kabla hatujaenda huko. Umemuona Musa Balakonte mpaka unanikimbia?
Musa Balakonte kuna sehemu moja alitoa boko anaanza kuomba msamaha kabla hajaanza kusimama.
Bonge moja hapo.
Wewe kwanza toa tatizo.
Kakame.
Unajua Chagamba, bila kwambia Chagamba, ukifuatisha mitandao na wachambuzi mpira uchezi, bila kwambia haki ya Mungu. Wakiamua kukanyaga Musa Balakonte yani kasababisha tatizo. Yani hajanyanyuka naomba msamaha.
Hajanyanyuka.
Wewe Chagamba, Chagamba wachambuzi na mashabiki. Wewe Chagamba. Mimi nakwambia Chagamba, ukiwafuatisha kama wale Celestine Ecua, hauchezi, walai uchezi.
Lakini Miraji mbona kama
Yaani Chagamba, Musa Balakonte kitu kingine ambacho nacho kinachomwathiri ile pressure aliyotegemea.
imekuwa kubwa mno.
Yaani imekuwa kubwa mno. Yaani alijua ile pressure ambayo aliotegemea yeye hataizima mapema.
Hata izima mapema tu. Sasa
Lakini anakuja kushangaa ile pressure inazidi afu hawezi kuizima.
kadi anavyoilimbikiza inakuwa.
Anapewa dakika chache lakini zile zile chache zinampalia.
Ile jana.
Alafu akija kuangalia pressure nyingine anayopewa, wewe lazima uondoke kwa mkopo. Oya, yani yule mwanangu yule mwamba ana mawazo mengi sana Chagamba. Unafikiri Chagamba?
Yeye ana mawazo mengi.
Lakini bato lingine jana nililipenda la Shomari Kibwana na Mkane.
Ndugu wale.
Kuna ngoma moja Mkane alimtishi Shomari Kibwana kama anaenda kushoto akaingia kulia. Shomari Kibwana akamwambia unaenda wapi wewe?
Unaenda wapi?
Yule Shomari Kibwana si unamjua? Kamuulize Bernard Morrison.
Yule mkorofi.
Akampiga lile konga la umbaki lile la hapa lile.
Baki hapa.
Ile nga.
Alafu hujui kama wale wanagombana
Hatari. Mimi wanachonifurahisha ile wale wana, lakini kwenye ukweli wanafanya ukweli.
na wale wameweza kupigana muda tu. Sio kwenye mpira.
Yaani wale wana, lakini inapokuja jambo la ukweli wanafanya kweli. Umeona lile pambano lile la ngumi lile. Mimi nilijua Chagamba hata uwanjani wanaweza siende au kwenye lingo asipande, na hata akipanda wanaweza akashikana.
Wakaenda.
Oya!
Walipigana kweli.
Kufika pale mwanangu akili imebadilika. Oya!
Kama sio washikaji.
Mpaka mwenye pambano lake anasema basi maliza. Yaani mwenyewe kutarajia kile kitu.
Yeye alikuwa anafanya batani, kumbe wale wako serious.
Na jana umetuonesha. Kwa hiyo ukiacha bato la TRA na Yanga, jana kupo kuna bato lingine.
Kulikuwa kuna bado Mkane ila Miraji Edmundo.
Mkane na Shomari Kibwana. Balaa. Ila umemwona yule mtoto Ninju.
Ninjwe nimemuona
Umemwona ya dogo. Mimi napenda kama vile Chagamba. Ndio kitu ambacho nilichokizungumzia jana.
Ukipewa nafasi
Unapopewa nafasi, unapotoka chini onesha. Kwa sababu hawa tunawaimba sasa hivi akina Ibrahim Bacca ndio sehemu alipotokea.
walikotokea huko huko.
Umemwona yule bwa mdogo? Si umemwona?
Nimemuona.
Unaona kabisa ubwa mdogo kama akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ana.
Kilichomo kimo.
Sasa angalia wale vijana wetu sisi. Mwangalie yule Ninju alivyotulia jana. Alafu anaenda kuwakaba watu ambao wapo tayari wakina Adamu Adamu. Sasa wewe unaenda kuikaba timu ambayo haipo tayari. Yaani hata ukienda hapo unapewa kapteni na star, alafu inakupalia. Haya ungepewa Adamu Adamu.
Ungeweza kumkaba kweli?
Ingekuwaje? Ungepewa Dennis Mkane, ingekuwaje?
Si ndo angekuwa anapita.
Ndio kitu ambacho sisi tunachokiongelea Chagamba. Unapopewa nafasi, unapokuwa chini kaoneshe.
Sawa Miraji. Ile maombi yako ya dabi. Mimi nimechungulia, nimeona dabi hakuna.
Lazima mmoja atajivunja, hata mwenyewe nishaanza kuhisi.
Lazima hiyo. Ushaanza kuhisi. Yaani baada ya jana kuingia tu Yanga, tayari mambo yamekuwa magumu sana.
Nishaanza kuhisi. Ila Chagamba nikwambie kitu kimoja, bora ajivunje Yanga kuliko sisi Azam atufunge tena.
Kwa nini?
Itakuwa dharau.
Mbona unaona kama nyinyi ndio mtajivunja?
Hata kama sisi tutajivunja, lakini ujue kabisa ni dharau Azam akitufunga tena.
Yaani mkijivunjia kupitia kufungwa na Azam,
Yaani hata tukijivunja kupitia Azam, lakini ujue kabisa ni dharau. Mtoto ataota mapembe na mtoto atajiamini kama nimekupiga kwenye ligi, nimekupiga kwenye mapinduzi. Wewe unaongea nini?
hapo umekwisha habari.
Manake wingi unaongezeka ndani ya msimu mmoja kupoteza michezo mingi mbele ya Azam. Unanielewa eh? Alafu atakuwa na hali ya kujiamini kila anapokutana na Simba.
Kwa hiyo utamani mjivunje. Wewe utamani mjivunje.
Mimi natamani tuende finali. Mimi kama kujivunja akajivunja Yanga. Lakini mimi kwa sababu tupo na Azam, tunatakiwa Azam tumchukue.
Yanga hawezi akajivunja.
Tena sio kwa penati. Tunatakiwa tumchukue, yani tumfunge kama goli moja mbili, lakini Azam tumfunge.
Yanga na Singida, Yanga ajivunje.
Yanga. Wewe, mimi maombi yangu Simba na Yanga wacheze finali.
Nimeshakuelewa. Lakini kuna mtu atajivunja.
Lakini kwa dalili ninazoziona kuna mmoja atajivunja. Lakini ombi langu kwa Mwenyezi Mungu,
Usiwe wewe.
mimi kama ndo refa, wote wale wanacheza finali.
Watafika tu.
Utake usitake finali.
Mtafika.
Mtafika. Na wale wafunge hata goli moja wale nani wale, Singida au Azam. Hata upige katikati ya uwanja.
Afunge hata moja. Offside.
Mpira ukiwa unaenda tu nikiwa na unajua dalili ya goli si unajua kama umecheza mpira napiga filimbi.
Kuna faulu.
Ukinisogelea kadi.
Umemaliza hivyo.
Rudisha mpira, hebu piga vizuri, nimeona kama umeshika vile. Wewe utaniambia nini sasa?
Miraji, jana nimeshuhudia mchezo wa Kongo na Algeria jana AFCON. Umeucheki mchezo lakini?
Nimeucheki Chagamba. Mpira ni mchezo ambao wa hatari sana.
Kweli.
Yeah, na mpira hauhitaji dharau.
Jana Miraji
Mpira hauhitaji adui mtoto.
kama Kongo hakustahili.
Yaani unichukulie kama huyu mimi namweza. Kongo kilichomwadhibu jana kumdharau sana Algeria. Alafu kipindi ambacho anakuja kumheshimu Algeria, tayari sasa Algeria kashakuwa bora. Kashamzoea. Yeye anakuja kumheshimu Algeria zile dakika 15 za mwisho katika zile 30 zilizoongezwa. Maana yake tayari akili shama kwenye penati. Kashaanza kuzuia kuanzia mstari wa kati. Wewe unawajua Waarabu ukishaanza kuzuia vile. We, wanapiga on target wale. Alafu sasa cha ajabu, kabla lile tukio la goli, washaoneshwa kama upande fulani una hatari.
Pale pale alikofungiwa pale.
Sijui unanielewa? Kipa kasha save zaidi ya tatu.
Zimepita kule kule.
Upande ule ule, kwa nini mmeshindwa kuweka nguvu kule? Umeona? Alafu wakatamanishwa na kichembe cha nyama tu
Wakaondoka.
ambacho chenye harufu nzuri, wakaondoka. We, unajua Waarabu wewe.
Pasi mbili tatu hapo golini kwako. Afu ile mwamba kadeshi kama anaenda kushoto, afu akarudi kulia.
Kama enda kushoto akarudi kulia.
Zile za Arjen Robben zile au Frank Ribery au Ashley Young, achana nao watu magoli kama yale.
Ikazunguka.
Baba likaenda kupigwa fataki ambalo lenye mawimbi, lile fataki lenye mawimbi. Yaani linakuja hivi kipa uelewi. Magoli kama haya ndio kapiga Diego Forlan World Cup ya South Africa.
Ndio.
Migoli kama ile, mpira unaona unakuja hivi afu kama unakatika hivi.
Unakatika wenyewe.
Diego Forlan kafunga sana magoli kama yale. Kwa hiyo Kongo zalau zao ndio ziliwatoa kumdharau Algeria.
Golikipa
Lakini ule mchezo Kongo walikuwa na uwezo kumaliza ndani ya dakika 90. Wametengeza nafasi ngapi?
nyingi, nyingi mno.
Umeona? Haya, dakika 15 za kwanza wamecheza kwenye ubora mzuri. Angalia za pili, akili yao yote shama kwa penalti.
Walishawaza kwenda kucheza penalti.
Chagamba, goli linaingia sekunde tu.
Sio dakika unazofikiria wewe.
Sekunde tu goli linaingia. Sekunde tu goli linaingia.
Kikubwa mtu anakushambulia.
Yeah. Sasa angalia, bado dakika moja tukaone mikwaju ya penalti.
Watu wametolewa.
Ndo mpira huo.
Jana
Kawaulize Italy kama leo mpaka leo wanamtamani David Trezeguet. Goli la dhahabu lilokipigwa kamba katika zile dakika 30 mechi imeisha.
inamalizwa.
Euro hiyo. Walikosa magoli wakina Del Piero, walikosa hivi hivi magoli. David Trezeguet. We! Baba, pasi anapiga Patrick Vieira. Wewe, unamjua yule Mwargentina, yule je Mwargentina yule. Sema Argentina si unajua? Argentina ufeki feki au ufanani nao, wanakwambia tafuta taifa lingine.
Hapa sio kwenu.
Yule ndo akakimbilia Ufaransa, lakini yule David Trezeguet kazaliwa Argentina. Na kacheza timu za Argentina za vijana. Ila kutokana ubaguzi fulani wale jamaa wale.
Wakamchomoa.
Argentina unajua wabaguzi wewe? Wewe sikia Chagamba, kuna mataifa Chagamba hayajitangazi.
Ila kazi hiyo anaiweza.
Hayajitangazi. Lakini kwenye national team utajua kabisa ni watu aina gani. Moja hapo Argentina. Argentina ligi ya kwao watu weusi watacheza. Lakini wewe Mwargentina una rangi kama yangu mimi.
Timu ya taifa.
Wewe baba tafuta timu unaofanana na rangi yako.
Hapa sio kwenu.
Nenda Brazil huko, nenda Ufaransa huko utacheza.
Wapo wanaofanana wewe.
Ligi cheza, lakini sio kule.
Kwa walivyopigwa tu.
Wao unajua misimamo yao, wewe angalia hata dabi yao. Wao ukiwaboka maisha yako yote.
Na ukoo wako wote na kizazi chako chote.
Ukiwa riva wewe riva yako yote.
Tabaki huko huko.
Huko huko. Sasa ndio itakuwa national team. Sasa David Trezeguet yule ni Mwargentina, uzao wa Argentina, ila rangi ndio imemdondosha kucheza senior, ndio akakimbilia pale. Sasa Chagamba, mpira unafungwa dakika yoyote. Mpira unafungwa sekunde yoyote. Mpira ni mchezo ukatili, unaua, unaleta furaha ya kupitiliza. Sasa itakiwi. Maona kumchukulia mwenzako unamweza sana, ndio kitu kilichomtoa jana Kongo. Lakini mechi ilikuwa yake.
Kuanzia dakika ya kwanza.
We Chagamba rafiki yangu.
Yaani kama hakustahili kutoka hivi.
We Chagamba. Mshaoneshwa hatari zaidi ya tatu, kipa anakupigieni kelele jamani, sio poa. Yaani nyinyi mnaondoka kwa kipande cha nyama afu chenye harufu mzuri tu. Ai.
Wakaondoka wote.
Angalia mashine ile.
Wanakumbuka kurudi huko.
Haya, Mwarabu katoka mmoja hapo watatu mbele kule.
Golikipa analalamika.
Wewe umepata hatari gani hapa?
Akamwambia mimi siji huko.
Yaani hapa kuna asilimia kubwa kombe kwenda kwenye nchi yote ya Kiarabu. Kuna asilimia mimi sina kwambia Chagamba.
Kweli. Kwa sababu washakuwa wengi wale.
Tayari ushaweka watatu hapo.
Morocco, Misri, Algeria.
Alafu angalia watu. Angalia watu ukubwa wao. Angalia watu ukubwa wao. Baba wanacheza kwa staili yote. Yoyote wanacheza. Ya mateso wanacheza, ya furaha wanacheza. Hao watu hao. Achana nao. Wewe angalia jana Algeria walivyoteseka. Lakini walijua kabisa sisi furaha tunaenda kupata mwisho, na hakuna kitu kizuri kwenye mchezo wa mpira kama kushangilia mwisho.
Mwisho ile ndio inaisha hii.
Haya, maneno yote unamaliza. Sasa mchezo si ushaisha, wewe utaniambia nini?
Akatushamaliza, tumetundika.
Haya. Kwa hiyo bwana Chagamba ndo hivyo. Afcon inatupa burudani, Mapinduzi yanatupa burudani. Ila kikubwa Chagamba kitu kingine, marefa Zanzibar bado. Bado. Kuna shida nyingi sana.
Marefa bado.
Ukiurudia ule mchezo jana wa Yanga, Hey, nenda kwenye upande wa offside, nenda kwenye upande wa baadhi ya matukio. Kuna matukio walikuwa wanafanywa Yanga ambayo sio mazuri, kuna matukio walikuwa wanafanywa nani TRA ambayo sio mazuri. Yaani kuna vitu fulani vya ajabu ajabu tu. Sijui unanielewa.
Yaani bado kwenye maamuzi.
Bado kwenye maamuzi Zanzibar, kwenye upande wa marefa bado, mpaka malanzimeni bado. Bado kiukweli Chagamba. Wanajitahidi kuonekana sheria wanazijua, lakini wana mapungufu mengi sana. Sana.
Basi tumshukuru Mungu au
Tuseme alhamdulillah.
afu wasalimie Metatron.
Mabingwa.
Salamu zifike.
Zitafika kwa boss Michael Makenge.
Ndio.
Zitafika.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.